Kigoma unajua mtu mji mdogo, utaingia Mwandiga, utatokea Kazuramimba, unatokea Muzebazeba, tumekutana. Kwa hiyo tukirudi leo mimi na yeye tutarudi kule, tutapambana. Na kikweli ni mtu ambaye mimi alikuwa anataka kufungua kampeni yangu ni Diamond, ambao nilipanga afungue kampeni yangu Kigoma ni Diamond. Hilo nilikuwa nimeliweka wazi kutokana tu na maamuzi yangu, maamuzi ya chama kusema lazima usubirie chama kikupe ridhaa, ndio maana nimeamua kukaa chini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena nimuombe radhi, lakini pia nimpongeze kwa performance juzi aliyoifanya. Nilikuwa naangalia YouTube, ila nimesikitika kuna baadhi ya wasanii sijawaona. Ningetamani kuwa ningemuona pale Konde Boy, pia ningetamani kumuona pia Alikiba, tuone creativity, lakini ubunifu aliofanya Nasibu kiukweli ameushangaza dunia. Mimi nimpongeze kwa hilo, amefanya kitu kizuri sana. Ulivyotoka kitandani pale umeamka vizuri, japo ulilala na matraki si mbaya, lakini siku nyingine makabati yale tuyaangalie vizuri. Makabati yametu disappoint kidogo, yalikuwa hajafungwa vizuri, lakini si vibaya, ndio ubunifu. Kwa sababu ukiniambia mimi kuonana na Mama Dangote naonana naye sana, kwa sababu mumewe Uncle Shamte ni miongoni mwa watu makaka zangu mimi. Uncle Shamte sikumjulia hapa baada ya kuja kuanza kumuoa Mama Dangote. Uncle Shamte ni mtu wa Morogoro. Mimi nimesoma shule Morogoro, nimesoma chuo Mzumbe Morogoro, Public Administration pale. Degree yangu ya kwanza nilichukulia pale kabla sijaja University of Dar es Salaam kuchukua degree nyingine tena. Wakati nasoma Mzumbe, makaka zetu ambao tukienda Morogoro mjini tunakutana nao ni kina Uncle Shamte. Kwa swala mimi kukutana na Mama Nasibu lazima tungeweza kukutana kwa sababu Uncle Shamte tatizo la Morogoro lote likuwepo, ndio maana utaniona mimi pembeni, Uncle Shamte utamwona pembeni. Jambo lolote la Morogoro likitokea utamwona Uncle Shamte pembeni, mimi pembeni, kwa sababu sisi wote makuzi yangu yalikuwa Morogoro baada ya kutoka Kazuramimba. Mimi baada ya kufaulu darasa la 7 Kazuramimba, nilifanikiwa kwenda shule moja ya sekondari Morogoro. Baada ya kusoma Morogoro nikafaulu, nikachagua chuo cha Mzumbe. Na kumbukeni, mind you, Mzumbe ni chuo ambacho hakichukui division 2 wala hakichukui division 3, kinachukua division 1. Kwa hiyo nikafanikiwa kuingia Mzumbe University na division 1 yangu. Kwa hiyo sasa wale kina Uncle Shamte ni miongoni mwa kaka zetu wanaotulea, na sio tu Uncle Shamte, yuko Makakila ambaye anamuuzia Diamond magari. Makakila ule ndio wale makaka zangu. Mimi hata nipate tatizo sasa hivi nitakawapigia kina Uncle Shamte, nitakawapigia kina Makakila, ndio kaka zangu, kina Numba Auto Accessory, hao wote ndio kaka zangu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mimi kuonana na Mama Dangote ni daily daily.
Kwa hiyo ulienda kumwomba msamaha.
Tunakutana kila siku na ananionya kama mtoto. We leo umekosea. We jana umenifurahisha. Leo umenifurahisha umewai maziko. Jana hujanifurahisha, hujaja kwenye maziko unapiga kelele. Amenisema sana hata alipokuwa kwenye msiba wa Mzee Shamte kanisema, kwa nini umechelewa wewe, msiba sio wa kuchelewa. Nikamwambia niwe radhi. Umeendekeza social media. Nisamee. Kwa hiyo nakutana naye sio tu kuomba radhi na kudeka na deka kwake. Si mama. Wanasemaje kwenye mafanikio ya mtu yote nyuma kuna mwanamke. Kwa hiyo mafanikio ya Diamond kwa sababu nyuma kuna mama yake. Mama si mwanamke. Mama si mwanamke, na wauliza. Ndio mafanikio ya mtu yote kuna mama. Kwa hiyo yule ni kama mama yangu. Kwa wakati mgumu kuhakikisha kuwa economic freedom yao inakuwa vizuri. Lakini angalia Tanzania, tumefanya business within this hard time. Kipindi ambacho cha uchumi mgumu sisi tumefanya business. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kuwa ukimkabidhi Mungu jambo lako lazima litafanikiwa. Kwa hiyo naomba mfikishe ujumbe vizuri. Watu tuendelee kuchukua tahadhari, lakini tukumbushane jambo jema. Jambo langu la mwisho ambao ni la nne, kabla sijaruhusu maswali, ni jambo langu ambalo lilikuwa linahusu mtoto wa Tanasha na mtoto wa Diamond Platnumz au Nasibu. Kuna kitu kimoja natakiwa nikiweke wazi hapa na nyinyi waandishi wa habari mkijue kikubwa. Mimi ni Mtanzania, alafu mimi sio mtu wa Dar es Salaam, ni mtu wa mkoani. Sisi watu wa mikoani tunaishi kupitia mila na desturi za Kitanzania. Mimi leo huwezi kunilazimisha nifate mila labda ya Waganda. Huwezi kunilazimisha nifate mila za Wamarekani, siwezi, kwa sababu mimi naishi katika mila na desturi za Kitanzania ambazo nimelelewa. Mimi niliposema mtoto wa Nasibu Junior, mtoto wa Diamond na Tanasha, mtoto wangu, tena nilisema damu yangu, nyinyi labda mli interpret negative. Mimi ni mtu wa Kigoma. Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma. Mimi ni mtu wa mkoani, Diamond ni mtu wa mkoani. Tunaposema sisi watu wa mkoani, hasa watu wa Kigoma, mtu wa Kigoma sisi ni ndugu.
Naposema sisi ni ndugu, mtoto wa mkubwa mwenzio ni mtoto wako. Mtoto wa mkubwa mwenzangu mimi sio mkubwa mwenzangu. Mtoto wa mwenzangu ni wa kwangu, na sisi watu wa mkoani, mtoto wa mwenzangu mimi ni wa kwangu. Sasa kwa huyu, kwa nini nilisema huyu ni damu yangu? Hii ni damu yangu kwa sababu Diamond na mimi tunatoka Kigoma, tuna chembe chembe za Ukigoma. Ndio maana nikasema hii ni damu yangu, japo sio biological blood, lakini ni damu yangu kikabila, ni damu yangu kimkoa, ni damu yangu kiudugu wetu wa kutoka Kigoma. Kwa sasa hili libidi lazima niliweke sawa. Lakini sasa inategemea, unajua kuna watu wengine, sio wote wanaamini mila hizo. Sio wote wanaamini mila na tamaduni za Kitanzania. Mimi ni mtu wa mkoani, mimi naishi kwa mila. Ndio maana hadi leo unaona kuna matendo ya mila mimi naifanya. Kabla sijaongea hapa, nimepiga simu Kigoma, niongee. Ni utamaduni, mila, kuwaomba ridhaa wazee. Ni jambo ambalo mimi nimekuwa nalo. Kwa hiyo lolote ninalofanya mjini lazima niwajulishe wao. Kwa hiyo ni mila na utamaduni. Pengine utamaduni wangu ninaofanya unawakwaza wengine. Pengine nilivyosema huu mtoto ni damu yangu, pengine Tanasha alielewa negativity, au pengine familia ya Tanasha alielewa negativity, au hata pengine familia ya Nasibu wameelewa negativity. Labda wakahisi huyu anavyosema damu yangu, huyu maanisha mtoto huyu ni biological wa kwake. Lakini si hivyo. Yule mtoto sio biological wa kwangu, lakini yule mtoto kidamu, yule tayari ana damu ya Kimanyema. Kama ana damu ya Kimanyema, mimi ni Mmanyema pure. Kama ana damu ya Waha, mimi nina chembe chembe ya Waha. Kwa hiyo tayari ni damu yangu ile, lakini pengine nilivyoongea hivi, Tanasha yeye aliichukulia kwa ukubwa, akaichukulia negativity. Lakini niliongea kutokana na kutumia mila na desturi za Kitanzania, na mimi kwa sababu ni mtu wa mkoani naamini sana tamaduni na mila za Kitanzania. Sijumuishi mila za Kiafrika, mila za Kitanzania nilipokulia mimi. Baada ile statement kwenda, zilienda viral sana. Wakenya wakaanza kunishambulia. Wakenya wamenishambulia mno mno. Lakini sasa mimi nina familia, nina mke, nina mtoto. Mke wangu akaniambia sawa, umeweza kumfanya sawa, lakini pengine wenzao wamekuelewa vingine. Hebu weka clear. Lakini kubwa zaidi, jana nilikutana na mwanasheria wa Nasibu. Aliniita, alinipigia simu, nikaitikia wito kwa sababu mimi nimesoma. Na katika vitu kozi zangu nilizosoma niliwahi kusoma administrative law. Ninaposema administrative law kwa jua na kuwa nazijua chembe chembe na vifungu vya sheria. Wanasema katika maisha ukiishi hapa Tanzania heshimu vitu hivi vitatu. Ukiheshimu vitu vitatu utakuwa salama. Heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu na serikali. Jamani, mbona kama hamuelewi? Heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu serikali. Tunaposema heshimu mahakama, heshimu sheria na vifungu vyake. Kwa hiyo bwana, jana mimi nilipokea wito, nikaenda kwa mwanasheria mjini ofisini kwake, akaniita makao makuu pale. Baada ya kuniita akanambia, unaposema mtoto wa Nasibu wa kwako una uhakika? Nikamwambia niliposema mtoto wa Nasibu Junior ni wa kwangu, nilikuwa namaanisha sio biologically, nilikuwa namaanisha kikabila, kinyumbani, kiukanda, kidhehebu. Kwanza imani yangu ya Kiislamu, wanasema al-Islam, Waislamu wote ni ndugu. Muislamu ndugu yake Muislamu, hiyo ipo Qur'ani inasema hivyo. Muislamu ndugu yake Muislamu. Hawajasema ulozaa, alosema sijui umezaliwa naye, amesema tu Muislamu ndugu yake Muislamu. Nikamwambia cha kwanza, mimi yule mtoto ni ndugu yangu, ni damu yangu, kwanza Muislamu. Cha pili nikasema nilisema damu yangu kwa sababu ana chembechembe za Umanyema au Uha. Kwa hiyo kama anatoka Kigoma na damu yake imetoka Kigoma, ni damu yangu. Lakini la tatu, kwa sababu mimi nina mapenzi, sina ubaya na Nasibu. Na sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Mwinyi aliwahi kusema mtoto wa mkubwa mwenzio mtoto wako, mtoto wa mkubwa mwenzio sio mkubwa mwenzako, kwa sababu kulikuwa na uharibifu sana wa watoto. Kwa hiyo nikaenda na ile slogan kuwa mtoto wa mkubwa mwenzio mtoto wako, mimi huyu mtoto wangu. Lakini naomba Mheshimiwa Advocate niweke clear, sio biologically. Ninaposema sio biologically, maana yake sio kidamu, ndio sio mtoto wangu, lakini ni mtoto wangu kwa sababu mimi na Nasibu tunatoka Kigoma.
Lakini sasa akanambia huoni kuwa umesababisha taharuki? Nikamwambia inawezekana kweli nimesababisha taharuki, lakini naomba nimwambie Tanasha kama nilimsababishia taharuki au mihemko ndani ya nafsi yake, wanasema tuiane radhi. Ninaposema tuiane radhi, yeye kwa sababu najua hajui tamaduni zetu. Mimi naishi kitamaduni, siishi ki Dar es Salaam, naishi kimkoani mkoani. Kwa hiyo pengine ilimkwaza. Kwa hiyo ninaposema kama ilimkwaza, sisi watu wazima ambao kama tunasema ukiona umemkwaza mwenzio, mwambie nilipokukwaza, tuvumiliane, tustiriane, tuiane radhi. Kwa hapa nimekuja kumwambia kuwa Tanasha, na kwanza watu pia nataka wajue mimi na Nasibu hatuna tatizo. Mimi nampenda mno. Ukifungulia gari yangu hapa tu, ukienda kuwasha pale, kuongeza sauti, nyimbo utakazosikia utasikia ni WCB, kina Kiba, kina Konde, ndio nyimbo ninazozipenda. Yaani sinaga ule sema tu watu wana interpret vibaya, kisa tu labda naongea kitu fulani. Kwa hiyo nikiongea kitu fulani mtu anaona huyu bwana hampendi huyu, lakini mimi miongoni mwa watu ambao nampenda Diamond, mimi ni mmoja wapo. Diamond alikuwa anakuja THT pale wakati marehemu Ruge hajafa, anakuja na rekodi, tunapishana pale THT na Tudi Thomas. Nitamchukiaje mtu ambaye amepitia kwenye mikono ya mtu ambaye mimi nimepitia? Haiwezekani. Ila tu kwa sababu huwa anapenda kumkumbusha, kwa sababu wanasema kila mtu anamkumbusha mtu anayempenda. Mimi namkumbusha sana Diamond vitu vichache vichache kwa sababu nampenda. Nataka Diamond tukutane wote peponi. Utajisikiaje mimi na yeye tunakutana tena peponi? Lakini nisipomkumbusha, kesho kesho kutwa niko peponi peke yangu au ndugu yangu yuko sehemu nyingine, sijajisikia furaha. Hata Mungu ataniuliza, wewe ulikuwa unampenda Nasibu, ulimkumbusha jambo lolote? Nitasema Mungu nilimkumbusha. Kidogo nitakuwa nimeitoa lawama, lakini kikubwa niombe familia ya Nasibu, Diamond Platnumz na mkewe. Dhana yangu ya kusema mtoto huyu damu yangu ilikuwa dhana ya kimila na kidesturi kwa sisi wa Tanzania, lakini kama kwa upande wao dhana ile imekwenda ndivyo sivyo, ile dhana imepokelewa kiutofauti. Tuiane radhi, tuiane radhi, tuiane radhi sana. Na nitapenda kuwa, kwa sababu mimi mila yangu naamini kuwa damu ya mtu wa Kigoma na dini yangu inaniaminisha kuwa ni wa kwangu, basi niseme tu kama wao hawataki damu ile ni awe ndugu yangu, basi mimi Nasibu Junior sio ndugu yangu, Nasibu Junior mkubwa mwenzangu, au Nasibu Junior rafiki yangu. Lakini mimi nilikuwa napenda sana Nasibu Junior nimtaje kama mtoto wangu, damu ya Kigoma. Kama vile ninaposimama ninaposema Alikiba damu ya Kigoma homeboy, au Diamond damu ya Kigoma homeboy, huwa najimwambafai kwa sababu sisi, nishai kumwambia Kaseja, sisi Kigoma damu zetu kali. Niliwahi kumwambia Juma Kaseja hizo, damu zetu kali bwana, tumetoa chombo. Juma Kaseja kazaa Morogoro, kuna mwanamke akamzalisha Morogoro traffic. Nikamwambia yule mwanamke, damu yetu ile damu kali, yani umetoa pua yangu kabisa. Kwa sababu gani? Damu sisi za watu wa Kigoma ni kali. Kwa mimi nimuombe Tanasha, najua Wakenya watakuwa wanaona hii kitu sasa hivi tupo live, kuna station nyingine hapa ziko live. Wakenya ni waniwie radhi, nchi ya Kenya kupitia waziri wao husika, lakini pia kupitia wanahabari wa Kenya, lakini pia watu wanaharakati wa Kenya waniwie radhi. Mimi ni mtu wa mkoani, naishi kutokana na mila na desturi nilizolelewa nyumbani. Ile kusema cha mtu cha ndugu yangu ninayetoka naye sehemu moja ni cha kwangu. Mimi nilikuwa nakaa natembea nasema gorofa la Diamond la kwangu. Niliwahi kumwambia mtu Morogoro, nilikutana nikamwambia ile gorofa la Diamond la kwangu. Kwa sababu gani? Linamilikiwa na Manyema, linamilikiwa na mtu kutoka Kigoma, chake changu. Kuna siku zimepita zile gari zake zile nyeupe na ile nyeusi tatu, nikasema gari zangu zinatembea hizo. Kwa sababu gani? Mimi nina mahaba, mtu cha Kigoma chake changu. Umeona? Nilijisema. Kwa hiyo kumbe nilivyokuwa nasema vile pia hiyo nilikosea. Na leo pia nafuta kauli ile, zile gari ni za Nasibu, ila mimi kwa sababu ule ndugu yangu zile gari nasema za kwangu, ila leo nimefuta kauli, zile gari sio za kwangu, ni za Nasibu, ila kwa sababu mimi ni ndugu na Nasibu, tunatoka Kigoma, ni marafiki, watu ambao hatuna matatizo, kitu cha rafiki yangu changu. Ndio maana nilikuwa nasema zipelekwe service huku, zisipelekwe service huku. Watu wakaanza kuniambia mbona waje Mwambafai magari sio ya kwako, hawajaniona nayo. Lakini nilikuwa nasema ya kwangu kwa sababu ni ya mtu wa Kigoma. Kwa hiyo leo nimefuta pia kauli hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu wana familia wa Kenya kupitia Tanasha, Na watu wa familia wa hapa wanasibu Diamond Platnumz, Simba, naomba nikwambie kuwa yule mtoto wa kwako wa halali wa damu yako kabisa, ila mimi yule mtoto ni ndugu yangu, mimi ni damu, nimechanga damu ile ya kikabila, ya kindugu na ya kidini. Kwa kama mtoto tukienda kwenye dini na kikabila, ile mtoto damu yetu sisi wote wa Manyema. Leo Dar es Salaam tukisema tufukuzwe, mimi na wewe tunapanda train tunarudi Kigoma. Na